Lina, unajikunyata sana, wenzako Mbeya wamezoea haya maisha, wanajiachia. Mimi mwenyewe nimejiachia, japokuwa na kikoti changu hapa, wanakiita cha chat.
We kuweza wewe.
Wewe kuweza? Mbona kuna baridi sana eh?
Ah, mimi sijazoea haya mazingira, yani ndo mara yangu ya kwanza nafika Mbeya, you know, today.
Ah, ndo mara ya kwanza.
For the first time I come.
Hali ya hewa unaionaje?
I see cool, kuna baridi unavyoona. Ah, mimi hili sweta silivui, yani nahisi baridi hapa.
Pole.
Asante sana.
Tumezoea kuja Mbeya mara kwa mara, tunaona mara hii imekuwa afadhali sana.
Ah, kumbe like serious?
Nakwambia kweli.
Okay, fine, nakuona ndo maana hata hujavaa vitu heavy heavy kama vyangu hapa. Mimi hadi linanizidi unanili.
Ila umependeza. Si ya mwananchi hiyo?
Eh, mwananchi.
Haya, sawa.
Ah.
Mazingira umeonaje?
Mazingira very interesting as you see. Yesterday tumekunywa supu. Happy birthday imeendelea pale, ingawa sisi sio wakeshaji. Mimi niliingia tu nikaview kidogo nikatoka.
Ah, kwenye mafataki ukuwepo wewe?
Kuwepo nilikuwa nishara.
Umekosa mambo.
We, niambie palikuwaje?
Si ndio hivyo, tumeona mafataki, watu wameenjoy.
Ya, mimi sio mkeshaji yani da. Kwa hiyo nikawa nimeondoka kila, yani tumeenjoy, watoto yatima wamesaidiwa.
Kwenye jogging ulikuwepo?
Sasa ndo nimefika hivi pap jogging, just imagine could I imagine, could I do it? Yani ndo nimefika asubuhi pap jogging hii hapa da. I was like tired so I couldn't even jog. Ila all in all nimekuja kuiwakilisha chama langu, nimeonekana, nipo hapa nani hii Mbeya Sokoine, hakuna kilichoharibika. Kwani kuna kilichoharibika, Jane?
Ah, kuna matatizo lakini Prison leo anawapiga nyingi mno.
Let me tell you, I will just give you few my guess today. Wasipofungwa mbili, yani my guess, yani guess zangu, Prison anakufa mbili na kuendelea.
Kwamba unahisi gesi zako sasa hizo zimejaa sana tumboni, gesi zako au?
My guess, guess and puzzle. There is a puzzle and guess. I'm guessing now that Prison was, yani nina uhakika, lakini unajua kwenye mpira vitu vingi vinaweza vikatokea.
Kwamba una uhakika wewe.
Unaweza nikasema hivi
Unaweka mambo ya kubashiri sasa hapa, una beti
ili Prison asipokufa mbili na kuendelea anakufa tano. Basi ndio utabiri wangu.
2 na kuendelea 5.
Akikoswa tano.
Haiwezekani bwana Lina. Tanzania Prisons
Remember, najua tukikutanaga nao waga tuna mechi inakuwa ngumu sana. I remember ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 12 2023, nilikuwa Benjamin Mkapa mwenyewe nashuhudia ile mechi. It was more tough. It was tough, lakini all in all tukapata point wa tukafunga goli moja ambalo lilifungwa na Faisali dakika 88. It was a tough match. But all in all, timu kubwa lazima uende na aim ya kupata 3 points, then hayo mengineyo magoli ni mengineyo obvious. Kwa hiyo I'm so happy today we are going to win against Dodoma Jiji. If you want to win, come and ask me anything against Tanzania Prison.
against
Yeah.
Lina, umekuja kwenye mechi na hujui mnacheza na nani? Unaumwa kichwa.
Na kichwa kinaniuma kidogo.
Pole sana. Inabidi ukanywe maji mengi.
Nimekosea ulimi.
Mtaani kila mtu dokta. Umwa kichwa, maji mengi, matunda usisahau eh.
Jeni, ulimi hauna mfupa bwana.
Tanzania Prisons wa jela jela hao leo kazi mnayo hapo Sokoine.
No,
Usijisaulishe Lina.
sijisaulishi, nimeshakupa takwimu ya tunakuaga na mechi ngumu, ila mimi nimeshakwambia iwe isiwe, afe kipa afe nani, goli mbili kuendelea. Kama sio goli mbili kuendelea, tano zinawa.
Leo mtosema oh asifanyiwe hesabu fulani fulani kama ilitokea kule na Mashujaa.
Let me tell you, substitution ni sawa kwamba amefanya sub, tumeongea.
Afu hamtaki kocha afanye kazi yake.
No, sio kwamba tutaki kocha afanye kazi yake, ni kazi yake ndiyo ya. Unajua at the time sasa hatukujua. Baadaye tulivyokuja kujua ndo tukajua kwamba walikuwa wamepata majeraha, hawawezi kuendelea kwa ajili ya hiyo mechi, akawaweka, maana tuna mechi nyingi ambazo zimekuwa the schedule is very tight. Kwa hiyo hata akifanya substitution, maana sisi binadamu bwana, tukipata vitu vizuri hatuongee. Vikipatikana vibaya, yani hatuna upande kidogo wanaishi nayo hiyo hiyo.
Kiteleza kidogo tu watu wanaishi nayo.
Kwa hiyo sasa kipindi afanyi rotation pia tulikuwa tunasema why do not do rotation, tukaongea. Sasa inabidi tusimame kwenye upande huu mmoja ambao anything a coach which will do it's just his decisions.
Ambao ni upi?
Sisi hatuna mataaluma ya makocha, we should agree with him. Yeah, like that.
Kwa mambo naamini kwamba atakwenda mazuri, mtakwenda kushinda pale na utaiona njia sasa ya kwenda kutetea ubingwa wenu.
Kabisa, mimi I'm telling you, this trophy is hard, this season is very hard for us, but because as we are seeing, tunacheza na marefari, tunacheza na ball boys, there are a lot of things in the pitch when we Young Africans is playing, but I'm telling you we are I always say that we do play realistic football. I hope that we are going to win today and we are going with this consistent for taking this trophy of NBC Premier League.
Unaona kwamba mnaenda kuwa na mwendelezo huo, lakini hao pia mnakwenda kucheza nao wamejiandaa vizuri. Tanzania Prisons ukiangalia wana alama 17, wako nafasi ya 9. Mna alama 37, mpo kileleni pale, tofauti alama 20. Huoni kama nao watajipanga kuhakikisha wanachukua alama 3 wajiweke pazuri zaidi?
Mimi najua Jeni, hizi timu ndogo zikicheza na Yanga waga zinaikamia. Kwa hiyo anything will happen, lakini sisi the first aim is to get 3 points. Hata iwe kwa goli moja, lakini mimi nishasema magoli mawili kuendelea. Hata iwe kwa goli moja, lakini 3 points tumeenda nazo wapi? Mfukoni. Tunaendelea kusimama wapi? Pale NBC. Na hakuna atakaye kututoa. Kama unavyoona wengine vibonde vyao wameshajulikana ni akina Prince Dube.
Wakina nani?
Vibonde, yani kibonde wao washajulikana ni Prince Dube always.
Yaani kwamba Dube ndo nani?
Ndo kibonde wao.
Dube kibonde tena, Dube ana ubonda mwingi, kibonde anakuwaje kibonde sasa?
Yani ni kibonde wa timu hiyo. Kiswahili waga ni kigumu.
Lina Kiswahili kigumu bwana. Yaani kwamba Dube anawaonea sana.
Kibonde wa timu hiyo.
Sasa yeye sio kibonde, mbabe huyo.
Si ndo nimesema kibonde, yani ndo kibonde wao hiyo timu.
Lina vipi?
Anawaonea.
Lina hujui Kiswahili, kajifunze Kiswahili vizuri.
Okay, daje ni mno no.
Kibonde mtu ambaye wewe unamuonea sana, mbabe anakuonea wewe. Sasa hapo Dube anakuwaje kibonde?
Sasa Si wanaonewa hao.
Sasa Dube mbabe sasa hapo.
Ni kibonde wao.
Lina Kiswahili chake kimekuwa ni kigumu sana jamani, msaidieni Lina hapa. Msaidieni Lina. Vipi?
Safi dada Kishayo.
Kama mnafurahia?
Safi Jeni Kishayo.
Lipi ambaye ameongea Lina wewe limekufurahisha sana?
Nilichofeli kwanza amechambua mpira. Dada yetu anaujua mpira, anajua kuhamasisha. Kiukweli sasa leo pointi 3 tunajua kuzichukua. Kunywa mchana kweupe tunazichukua pointi 3. Tayari tumeshatengeneza gap. Wanaoshika nafasi ya pili wanajulikana. Sisi tunang'ang'ania kileleni. Tumekaa pale juu hatutoki saizi.
Toki pale.
Wakutoa tatoa nani Jeni Kishayo? Nani akututoa pale saizi?
Prison leo hapa. Leo na prison kazi ipo.
Wao wanagombania nafasi ya pili, sio tafuta kombe. Tuna top score ambaye inaongoza saizi msimu wa ligi. Amesharudi sasa yuko dimbani leo. Stefan Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou. Tunaye leo.
Kwamba leo anacheza hapa.
Nani?
Aziz Ki.
Tunaye, atakuwepo, uwepo wake ni ushindi dada.
Hata sipocheza yani kashashinda.
Yaani uwepo wake ni ushindi. Ile si funguo ya ushindi. Ufunguo ni dada Lina amekuaje?
Hata akiwa benchi yani.
Wa kututoa Yanga ni nani? Tukishamaliza hii mechi, tunajiandaa na mechi inayokuja. Pointi 3 za muhimu za leo. Kwanza leo ni birthday yetu. Nani ataharibu birthday yetu? Keki leo inaliwa hapa Mbeya. Na sisi wana Yanga tukiamua tunaga jambo dogo. Hatunaga jambo dogo.
Hamna shughuli dogo.
Naam. Hatunaga shughuli ndogo. Jana tumekula supu. Hatunaga jambo dogo.
Mbona kuna maingizo mapya ya dirisha dogo yale? Bila shaka hujawahi kuyaona live leo hapa. Unatamani kumuona nani live wale?
Kwanza Joseph Gwede, Joseph Magori. Leo ndiye anaanza.
Joseph Magoli.
Joseph leo anaanza. Leo ndiye anafungua ukurasa wa magoli. Sio kama nielewa. Leo ndiye anafungua ukurasa wa magoli. Kwenye mkae msubiri, baadaye ikifika saa 11 ndiyo itajulikana ni nani kachukua nani kaliwa. Leo pointi 3 mapema. Jeni Kishayo baadaye nitafute.
Pazito leo.
Leo tuna ushindi tena mnono. Leo tuna ushindi tena mnono.
Mnono kwa goli ngapi?
Tunaanzia 2 kwenda juu. Tunaanzia 2 kwenda juu.
Bwana na wewe mbili hapa anamfunga Prison nani?
Nani?
Nani huyo?
Unamfahamu Dathiri? Mzee wa dakika 89. Yule ndio mzee wa kuharibu
Kwa ngoma dakika 89 yenyewe ndio
hadi 89 yule anaharibu shughuli ya watu.
Anapiga simu. Sio 80 tu mpaka 90.
Dada Jeni Kishayo.
Anapiga simu.
Nisikize Jeni Kishayo. Yupo hapa kama Zuzue. Sawa? Leo anatembea na mpira. Leo hao wanajeshi hao wanalala na viatu.
wao jela jela Prisons.
Wanalala na viatu. Sisi tumeshazoea watu kuwafunga wanaovaa mabuti. Tumemfunga polisi Dodoma. Sawa? Tumemfunga. Yaani watu tuna allergy. Tuna allergy na wanaovaa mabuti. Tumetoka kuwapiga mashujaa wale wanavaa mabuti. Sisi tuna allergy na wanaovaa mabuti. Wao kazi yao ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini upande wao shughuli watu waachie wananchi. Hatunaga jambo dogo wote tukiamwaga. Baadaye Jeni Kishayo nitafute hapo. Darina, leo ushindi kweupe dada wa mimi. Tena namtafutia mume huku Jeni huyu.
Nimeshasema.
Tafutia mume.
Nishapata mume sasa, no way.
Tunampaka Victor.